Peter Nicholas Masindi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Peter Nicholas Masindi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya ya Kishapu na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Peter Nicholas Masindi naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kuitimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Peter Nicholas Masindi nakuahidi umma kwamba: moja, nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbili, nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Tatu, sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au kwa familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nne, nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Tano, nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sita, sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Saba, sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa kisheria. Nane, sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Tisa, sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kwa sheria itakayoelekeza vinginevyo. 10, nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. 11, nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, undugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na 12, nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma nitakapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Panku.
Nakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria, nawajibika kuyatekeleza. Naelewa kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za sheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti haya.
Ningependa nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumkaribisha ndugu Peter Masindi katika mkoa wetu na katika wilaya ya Kishapu. Niukaribishe sana sana, ungepiga makofi kwa ajili yake. Nakukaribisha sana ndugu Peter ili uje kushirikiana na sisi katika ujenzi wa taifa katika mkoa wetu, na kazi zetu kubwa au kazi yako kubwa kama nilivyosema ni ulinzi wa amani, kusimamia amani katika wilaya. Bila amani hakuna kingine chochote kinachofuata, lakini kupitia usimamizi wa amani tuhakikishe kabisa ustawi wa wilaya yetu unaendelea. Kwani ukaribishe sana sana katika mkoa na katika wilaya.
Kama ambavyo umejitambulisha na kama tulivyofuatilia, wewe sio mgeni katika shughuli hizi za umma na umekuwa katibu tawala wa wilaya, na kwa hiyo tunaamini ulikuwa unazifahamu sana kazi zilizokuwa zinafanywa, lakini na historia yako uliwahi kuwa afisa tarafa, na kwa hiyo ni kama mtu ambaye Mungu amekujalia na katika kazi zako umekuwa ukipanda kwa afisa tarafa, baada ya hapo akapanda akawa dasi, baada ya kuwa dasi sasa amekuwa mkuu wa wilaya. Inshallah Mwenyezi Mungu anajua katika miaka ijayo anataka kumpa nafasi gani nyingine. Kwa hiyo sisi tuzidi kukuombea, na hasa sisi ambao jua letu liko saa 12 jioni, hizi nafasi zinahitaji watu wengine siku itakayokuja, sio leo lakini. Kwa hiyo tutazidi kukuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukupa neema yake na baraka zake kwa kadri ambavyo yeye mwenyewe anaona, na tena akupe kwa wakati wake ambao anaona unafaa. Na kwa niseme karibu sana, kafanye kazi kwa uaminifu kama ulivyo hapa. Na kubwa kuliko yote ambalo ningependa niseme ni kwamba kule Kishapu kazi ni kama zile ambazo ulikuwa unaziona kule Mkalama. Bahati nzuri sana kule Mkalama kwa kufuatilia na Kishapu hakuna tofauti kubwa sana. Wananchi wa Mkalama na wananchi wa Kishapu shughuli zao za kiuchumi na za kuishi zinategemea zaidi kilimo na ufugaji. Na bahati nzuri wana mchanganyiko wa kilimo, wao ni wakulima na wao ni wafugaji. Lakini bahati nzuri sana pamoja na mazao mengine, mazao yote yanalimwa Mkalama na kule Kishapu yanalimwa isipokuwa vitunguu. Kule Mkalama wanalima vitunguu kama moja ya zao la biashara. Lakini nafikiri mkurugenzi kule hawalimi vitunguu kule. Kama kuna mtu analima, analima kidogo tu kwa ajili ya chakula, lakini sio zao la biashara. Lakini kule Mkalama wanalima pamba. Na kwa hiyo, na sasa kama Mkalama wanalima pamba, nataka nikuhakikishie Kishapu wanalima pamba zaidi ya Mkalama. Lakini yako mazao mengine mchanganyiko nayo kule yapo, na kwa hiyo tunaamini utakwenda kumatch kwa sababu sehemu ulikotoka wananchi uchumi wao unategemea kilimo na ufugaji, na kule Kishapu vivyo hivyo wanategemea kilimo na ufugaji. Lakini nikueleze kwamba swala la pamba ni swala la kufa na kupona kwa wilaya ya Kishapu, kwa sababu ndio zao kuu la kibiashara, nikiamini kabisa utaenda kushirikiana na wale wengine wote walioko katika wilaya, tukianzia na katibu tawala wa wilaya pamoja na wakurugenzi na timu nzima na uongozi mzima, tukianzia na mwenyekiti wa baraza la madiwani na madiwani wote, wabunge, ili kuweza kuhakikisha kwamba unaenda kuendeleza kazi ambazo ndugu yetu Mkude atakuwa ameziacha zikiwa katika prosesi kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Kuna jambo lingine baada zaidi kutoka kule kilimo na baada ya kilimo, lakini wakati huu na ningependa nichukue nafasi hii kusema kwamba kazi kubwa na ya msingi ni watoto wetu wa shule za msingi kurudi mashuleni. Tangu tarehe 13 mpaka sasa hivi watoto wameendelea kurudi shule, na tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba idadi ile tuliyokusudia ya kuwaandikisha watoto na wale watoto wa shule wamerudi kama inavyostahili, ijapokuwa tunapata habari ambazo hatujazithibitisha vya kutosha kwamba kuna baadhi ya shule watoto hawajarudi kwa asilimia, wale watoto wa darasa la kwanza hawajaripoti kwa 100% na wale watoto ambao ni wa kidato cha kwanza hawajaripoti kwa 100%. Kwa ningependa nitumie nafasi hii, pamoja na kwamba ni kazi utakayoenda kuifanya ndugu yetu, lakini vile vile ni waombe wakurugenzi wa halmashauri pamoja na wakuu wa wilaya, suala la watoto kurudi shuleni tuende tukaliwekee mkazo, ili ifikapo mwisho au kabla ya mwisho wa mwezi huu kwa kweli tujiridhishe kwamba watoto wote wamerudi, wale walioteuliwa kujiunga na kidato cha kwanza wameripoti, na wale ambao wanatakiwa kuandikishwa kwenda shule bila ya kujali mahitaji ambayo yanataka wakamilishe. Nasema hivyo kwa maana kwamba ziko tetesi zinasema kuwa zinaeleza kwamba kuna shule zinasema kama hawajapata uniform na vitu vingine na vingine. Mtoto kama ni mzima na afya yake ya kwenda shule anatakiwa aende shule. Na tunapowapokea wale wa darasa la kwanza na hata wale wa kidato cha kwanza, Hasa walemavu. Ningependa sana nisisitize wazazi na sisi viongozi tukaendelee kuhakikisha kwamba watoto wote wanaostahili kwenda shule wanaenda shule bila kujali hali zao.